Yale mahusiano ya mke na mume ni amana. Mke hatoruhusiwa, kama nilivyozungumza, hatoruhusiwa na Uislamu kutoa siri za ndani ya nyumba ambazo baina yake na mumewe, wala mume haumruhusu Uislamu kutoa siri za mkewe ndani ya nyumba akazitoa nje. Ikiwa kuna matatizo ambayo ndio yamo katika jamii sasa hivi ya upungufu wa nguvu za kiume, wakikutana baina mke na mume, huyu mke alikuwa hastahiki kukaa barazani. Akaenda akasema, mume wangu naona bwana ndio hivyo tena, mimi ananitizama tu mie. Akikaa kwenye kitanda naona yule mume wangu anatoa habari za vikao vya vyama. Yaani akatoa makatasi yake ya chama anaweka kitandani pale. Mke kishajipamba uzuri uko pembeni, ya makatasi yake ya chama, si balozi nani atakuja. Na mwingine tena naye shehe, vitabu vyote vya dini viko kwenye kitanda, na mke kishakaa kwenye kitanda kishajiweka vizuri mwenyewe, basi shehe ndo anaenda kutafuta vitabu vya dini vinakaa kwenye kitanda pale tele, ati ndo anafanya bahthi wakati ule. Yaani kila mmoja ana yake, anakimbia ile amana, anakimbia ile haki. Sasa huyu mke alikuwa hatakiwi afanye hivyo, kutoa kusema kwamba mke mume wangu naona mimi anaona yuko tu hivi, atafute njia za kuweza kumsaidia yule mumewe. Hasa tulizungumza, tulisema wale watu waliokuwa wana uregevu uregevu, tulizungumza kuna kitu tukakiacha, ule utumiaji. Kwanza kabisa unachukua kitu kinaitwa sanamaki. Kwenye yale mahusiano ambayo wale wenye kutoa siri zinatolewa zile siri zao zile kwa sababu ya kuregea regea. Hebu chukua sanamaki. Kuna dawa inaitwa sanamaki, chukua hii. Kobwe zima, chukua hapo. Tia ndani ya maji, chemsha. Kunywa asubuhi kombe moja, kunywa jioni kombe moja. Hii sanamaki kazi yake ni kuharisha. We utaharisha, utasafika, utatoka zile sumu. Ukitoka sumu, chukua ile dawa nilokuambia. Chukua, kuna dawa inaitwa mwamba mji, maarufu sana hii dawa. Chukua mizizi 7. Halafu nikakwambia chukua nyingine sufa. Sufa nao pia maarufu. Hii sufa chukua kijiko kidogo cha chai, kijiko kidogo, chukua na ile mwamba mji, changanya pamoja mizizi 7. Halafu nikakwambia chukua ule ubani dhukra, ule wanaita Waswahili tandarusi, sijui ule unafukizwa fukizwa kwenye mambo ya hitima na maulidi Yesu na nini na nini ule, lakini chukua ule mweupe ndo mzuri. Chukua punje zile, wewe usichukue nyingi sana, chukua kama robo ya kile kijiko kidogo cha chai, changanya vitu vitatu hivi, tia maji vikombe kama 11 hivi, chemsha barabara, alafu wewe kunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu, au nusu kikombe kutwa mara tatu, kunywa hivyo mpaka ile dawa yako imalize. Kama mkeo hajakwambia kaongeze mke mwingine. Yaani hakuna sababu ya kukaa barazani eti yeye akaanza sijui mume wangu si hivi si hivi. Hakuna sababu yoyote. Hamna sababu. Hata kama na yeye anaumwa vile vile, ukimgusa hana hisia mambo yaliyokuwa yamo katika jamii, vile vile kuna tiba yake. Haina haja. Huu ndio Uislamu. Kila kitu ni amana. Haki ya mke na mume ni amana. Na nyingine katika mada yetu ya leo, chukua mjiti unaitwa Kasrul Hadidi. Ile ya mwanzo nakupa nyingine hiyo, ukishakutumia ile nakupa na nyingine, kaa nayo ziada. Kwa sababu katika mahusiano ya mke na mume kunatakiwa shughuli iwe pevu. Shughuli iwe pevu. Ndio maana tunatakiwa tufanye mazoezi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya mazoezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam tena mazoezi yote, hata mkono Mtume alikuwa anaujua. Mbona kisa maarufu kile cha ule mpiganaji Madina pale alivyopigwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maarufu. Wewe umezubaa zubaa tu, sawa, Muislamu unapigwa hivi unaanguka chini.